Just now we have a very, very successful and good meeting with the Commission of the Art, Film and Culture of Zanzibar. You see, we are very happy, you see, and to cooperate with the Commission to promote the cultural and arts relations between China and Zanzibar. As you know, this year, the year of the culture and the tourism between China and Zanzibar. Both sides have held big functions to celebrate, to commemorate the close relations between China and Zanzibar. The Chinese side have already invited Tanzania, Zanzibar artists to go to China, Beijing to participate in this celebration functions. It was very successful, and 1 week ago, our Deputy Culture Minister of Culture and Tourism came to Tanzania and Zanzibar, also attend the celebration of the China-Tanzania Year of Culture and Tourism. As for my part, Chinese Embassy in Zanzibar will spare no effort to continuously to support the exchange and cooperation of the culture and arts between China and Zanzibar. Will start from right now, to start now, you see, to promote the cooperation between China and Zanzibar. Especially now we can start from the capacity building. We will give more opportunities to Zanzibar Council of Arts, Culture and Film, you see, to invite them more and more people to go to China for the short courses and seminars, or even the Chinese government scholarship, degree and studies. Let's start from now on. I hope if we have a big beginning, good start, the future will be bright. Thank you.
Naitwa Juma Chumjuma, katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Shukrani za kipekee siku ya leo kwa balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China katika ofisi ya Zanzibar kutupokea baada ya majadiliano ya awali ambayo tuliyafanya na wakilishi wa balozi, baadaye kutualika kuja kuturuhusu kukutana na naye kwa ajili ya kuzungumza machache. Lakini pia niwashukuru watendaji wote wa ofisi hii pamoja na watendaji wenzangu wa Baraza la Sanaa wakiongozwa na makamu mwenyekiti kuungana nasi. Niseme tu tumepata fursa ya kipekee kuzungumza na kubadilishana fikra mbalimbali za namna bora ya kushirikiana baina ya serikali yetu ya Zanzibar kupitia baraza letu la sanaa katika programu mbalimbali za sanaa, lakini pia na yeye kupitia ofisi ya balozi kwa yale mazuri ambayo anafanya katika kukuza na kuendeleza sanaa nchini, lakini pamoja na kule China. Tuna uzoefu ama tuna historia ambayo imejengeka karibuni miaka 60 ya mashirikiano ya kitaifa kama nchi, lakini pia ya kibalozi baina ya China na Zanzibar. Kwa sasa tumetimiza miaka 60 ya ushirikiano huo, jambo ambalo kama Tanzania, Zanzibar tunajivunia. Lakini nashukuru balozi kutunga mkono kwa yale ambayo tumekuwa tukibadilishana fikra ofisini kwake na kutupa ahadi ambazo imani yetu sisi kama baraza zinatekelezeka za kuimarisha ushirikiano katika kukuza sanaa na wasanii, lakini pia mashirikiano ya namna bora ya ushiriki wa matamasha na fursa mbalimbali aidha za kitaaluma, lakini pia za kisanaa ndani ya Zanzibar, lakini pia China. Ametuahidi kwamba zipo fursa za masomo, lakini pia za ushiriki katika mikutano na matamasha ambayo wasanii wetu watapata hiyo fursa, na ametupa uzoefu jinsi gani Zanzibar kila siku na China tunashirikiana tasnia ya sanaa kukua zaidi. Tunao mfano mwaka juzi tulishirikiana Zanzibar na China kutengeneza filamu ya Kijiji cha Milele, filamu ambayo hata jana ilirushwa kwetu hapa ZBC, ambayo ilionyesha jinsi gani Zanzibar na China tumeingiliana katika mambo mengi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo tunampongeza balozi kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuendelea kushirikiana na Baraza la Sanaa katika kuendeleza sekta ya sanaa na utamaduni hapa Zanzibar.
Nami ni Askofu Daktari Daniel Kwilemba, makamu mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni wa Zanzibar. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu Bi Safia Rijali, nataka nishukuru ubalozi mdogo wa China kwa kutupokea na kufanya mazungumzo nasi, mazungumzo ambayo tunaona kwa kweli yana future na ametutia moyo kwa kweli. Mimi binafsi nimefarajika sana na timu yetu tuliyokuja nayo kwa kweli tumezungumza, mazungumzo yetu yamekuwa mazuri sana, wamegusa katika nyanja zote, nyanja ya sanaa, utamaduni na kubadilishana idea na mambo mbalimbali. Wamefungua milango ya kwamba tunaweza kupata fursa ya kupata mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa watu wetu. Kwa kweli hili jambo sio la kuchukulia kimzaha. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu atujalie tuendelee kuwa na mahusiano mazuri, na tunashukuru pia kwa watendaji wetu kuwa wamekuja na idea nzuri na wamechukua wazo zuri na hatua stahiki kuja kuonana na ubalozi. Kwa kweli hata naona watendaji wetu sasa hivi wana bidii na wana mwamko mkubwa, tunaona harakati zao kwa kweli ni kama wanailetea mambo mazuri, wanailetea baraza letu mambo mazuri. Sisi wenyewe tunafarijika sana kama viongozi.
Kwa jina naitwa Abdillahi Ramadhan Nyonje na mimi ni mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Leo tulikuwa na ugeni wa kutoka ubalozi mdogo wa China kwa ajili ya kutengeneza mashirikiano baina ya serikali ya Jamhuri ya China lakini pia na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Mengi yaliongelewa katika kukuza haya mashirikiano yetu katika sekta ya sanaa lakini pia na utamaduni kwa ujumla, jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja ili kukuza na kuendeleza utamaduni wetu wa Zanzibar, kwa kuwa China na Zanzibar tumekuwa na historia ya muda mrefu katika kukuza mashirikiano haya ya kiutamaduni. Katika miongoni mwa fursa ambazo tumeziongelea katika kuzijadili ni pamoja na kuwakuza wasanii wetu wa ndani hawa wa Zanzibar katika kutengeneza mashirikiano ya pamoja baina ya wasanii wetu lakini pia na wasanii kutoka China katika kupata fursa hii kwa ajili ya kuwajengea uwezo lakini pia kuwatengenezea mazingira mazuri ya kazi zao za sanaa ambazo wanazifanya kwa ujumla, kwani Zanzibar tumekuwa na changamoto kubwa kupitia wasanii wetu katika swala zima la kuwa na elimu katika tasnia ya sanaa kwa ujumla, ikiwemo masuala ya filamu lakini pia masuala ya miziki ambayo yataleta chachu ya maendeleo katika kujipatia ajira lakini pia kukuza uchumi wa Zanzibar, kwani tumekuwa na mwendelezo mzuri kupitia Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, katika kuona sasa ile kasi ya kuwapigania wasanii katika kukuza zile sanaa zao basi zinafikiwa. Kwa hiyo ujio kuwepo kwa kikao hichi na ubalozi mdogo wa China wameonyesha kuwa utayari wa kuweza kushirikiana na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni katika nyanja hii ya wasanii mbalimbali, kuona sasa zile sanaa zao basi zinasonga mbele na zinafanikiwa ili kujenga mashirikiano mazuri.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.